Ikiwa ni siku muhimu nyingine ya tarehe 30 mwezi wa 9 2023, Young African wakaweza kuandika historia mpya miaka 25 iliyopita mnamo mwaka 1998 ambapo waliweza kuingia hatua ya makundi na leo tena wameweza kuiandika historia nyingine katika uwanja wa Chamazi Complex. Lakini pia ni kujuza tu kwamba mchezo ambao umemalizika kwa mabao kwa bao 1-0 ambapo aggregate ni goli 3-0 dhidi ya Al Merrikh ya Sudani, mechi ambayo ilikuwa ni tough game, wachezaji wa Al Merrikh wakiwa wanazuia kwa nguvu zote ili pengine waweze kushindwa kufungwa siku ya leo, na huku mashabiki wa Young African wakiwa ni full house katika uwanja huo wa Azam Complex, uwanja ambao ulifurika na wengine wakiwa wako nje kwa ajili ya kuhitaji kuingia katika uwanja huo wa Chamazi. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba Yanga tayari wameenda hatua ya makundi, hatua kubwa sana ambapo Simba ameweza kuenda, ni tunazungumza ni miezi 4 iliyopita Simba aliweza kushiriki makundi akaweza kufika hatua ya robo finali ambapo Young Africa wanakuambia wanakwenda kufanya mapinduzi katika nchi ya Tanzania kwa maana ya kuweza kufika robo finali, nusu finali, lakini finali na ikiwezekana kulichukua kombe. Goli leo lililofungwa na Clement Mzize limeweza kuwapa furaha mashabiki wa Young Africa, na ingawa mashabiki wengi hawakuweza kufurahi kwa sababu siku ya Aziz Ki Day watu walikuwa wanategemea kwamba anakwenda kufunga goli ambalo litampa heshima kwa siku yake muhimu ya Aziz Ki Day, lakini pia aliweza kutolewa na kuweza kuingizwa moja kati ya washambuliaji Clement Mzize na ambaye alikwenda kuandika goli hilo, na huku assist ikitoka kwa Lomalisa, lakini pia Yao Yao Kasi wanayemuita Yao Yao Jeshi. Na huku tunakujuza tu kwamba wananchi wameweza kufurahi na wakiwa wanaitakia klabu yao kwenda hatua kubwa ya makundi kwa maana fainali. Lakini pia nikukumbusha tu kwamba mchezo huu uliweza kushuhudiwa na rais wa TFF Karia, lakini pia akiwa na rais wa Young African Engineer Hersi Saidi, na wameweza kufurahi kwa pamoja hatua kuingia makundi CAF Champions League. Lakini pia nikukumbusha tu kwamba Young African kwenda kupokea kitita kirefu sana baada ya kufikia tu makundi kwa maana ni hatua kubwa walioifikia tofauti na mwanzo ambapo walikuwa katika shirikisho. Mtazamaji, tuandikie upande wa maoni nini ambacho pengine unaweza kukizungumza kuhusu michezo nchini Tanzania, lakini pia unachokiona kwa klabu ya Young African wafanye kitu gani au wamefanya kitu gani wanastahili kupongezwa, wapongeze kwa emoji za love hapa kupitia kwenye comment. Lakini pia nikujuza, hii ni Mashwishwi TV ambapo tunazungumza michezo masaa 24. Tunakuomba endelee kusubscribe, endelee kuwa pamoja nasi na uendelee kufurahia michezo nchini Tanzania. Asante na karibu.